Mheshimiwa Hassan Mtenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru naibu waziri kwa kunipa majibu yake mazuri sana ambayo nimeyapokea. Lakini Mheshimiwa Spika, jimbo la Mtwara mjini ndio jimbo ambalo linazungukwa na bahari. Kwa namna moja au nyingine, vijana waliokuwa wengi wa Mtwara mjini shughuli zao zinahusika kwenye bahari. Je, ni lini serikali itanihakikishia kwenye vikundi zaidi ya 30 ambavyo tuliahidiwa kwamba vikundi hivi vitapata vitendea kazi, nyavu na vitu vingine, lini uwezekano wa kusaidiwa nipate majibu? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, tuna swala la bahari, tunazungumzia bahari kama bahari. Ni lini serikali itatuletea meli ya uvuvi ili vijana hawa waweze kupata ajira na samaki ambao wanapatikana wanapotea kwa njia ya bahari tuweze kunufaika sasa kama Tanzania nchi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwamba kwanza ni kuombe radhi kwa kuto kupata majibu haya kwa ufasaha katika meza yako, na naomba ni kuahidi kwamba tutafanya marekebisho ya utaratibu huu usirejee tena. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hassan Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini, kwa kwanza kwa kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya, hasa ile niliyotangulia kuijibu katika jibu la msingi la kuwavuta wawekezaji na kukubali kuwasaidia wanamtwara. Lakini mbili, sasa tutawasaidiaje vijana katika vikundi hivi 30 alivyovitaja waweze kununua nyavu na engine? Matarajio yetu katika bajeti inayokuja ya 22/23 tunao utaratibu mzuri ambao, Mheshimiwa Spika, tutakaposoma bajeti yetu, na nataka niwaahidi waheshimiwa wabunge wengi wataona matumaini makubwa ambayo yatakwenda kujibu swali hili la Mheshimiwa Mtenga. Kwa hivyo ni matarajio yetu katika mwaka ujao wa fedha viko vikundi vya vijana vitakavyopata fursa ya kwenda katika kupata mikopo nafuu ambayo wataweza kununua nyavu na engine. Lakini swali lake la pili ni juu ya upatikanaji wa ununuzi wa meli ambazo zitatoa pia ajira kwa vijana. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inao mkakati mzuri wa kwanza wa kujenga bandari ya uvuvi, bandari ambayo itajengwa katika mji wa Kilwa Masoko, na pia vile vile tunao bajeti ya kuweza kwenda kununua meli za uvuvi zipatazo 4. Meli hizi zitakwenda kuwaajiri vijana wa Kitanzania wakiwemo vijana kutoka katika jimbo la Mheshimiwa Hassan Mtenga kwa maana ya pale Mtwara Mikindani. Asante sana.